Hizi ni shuhuda za matendo makuu ya Mungu mkuu anayotenda ndani ya kanisa la Malango ya Baraka Christian Center lililopo Chanika Kwangwale, na Mungu anamtumia mtumishi wake Apostle Jackson Mwangekele kufungua watu na kuombea watu na Mungu kutenda. Hivyo unakaribishwa sana ndani ya kanisa la Malango ya Baraka Christian Center lililopo Chanika Kwangwale, nawe umuone Mungu.
Ushuhuda wangu wa kwanza ni kwa habari ya ndoa yangu mimi na mke wangu.
Ehe.
Kwa kweli sikuwa na hela kipindi hicho, maisha magumu, nawaza na mama kashaniambia, yaani wewe usipofunga ndoa sitaki umlete mke wako hapa nyumbani.
Mama umeweka mipaka.
Mama kaweka mipaka, ukitorosha tu sitaki mke wako nimuone nyumbani. Bwana
Usitoroshe. Ehe.
nimefika nataka kuoa, hela sina. Ila namshukuru Mungu alifanya muujiza wake nikapata ndoa pasipokuwa na hela.
Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata Kana watu walishiwa divai, Yesu akasababisha harusi ikawa nzuri. Ukiwa na Yesu mambo yanawezekana. Twende.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata nilipooa hali ngumu ikaendelea, haikuisha. Tukapita kipindi kigumu ambacho wakati mwingine naondoka mke wangu namwachia 500 nyumbani, naondoka.
500 kwa maana 5,000 au jero.
Sio 5,000, 500. Wakati mwingine naondoka nafanya kutoroka tu nyumbani, hamna chochote.
Kwa ulikuwa unamtoroka wife.
Natoroka naondoka.
Nasema na mke mzuri. Na ulikuwa unamkuta jioni.
Namkuta nyumbani kabisa.
Jamani, tumpigie Yesu makofi.
Bwana asifiwe.
Huyu mwanamke anastahili sifa.
Sema kweli wakati mwingine anakunywa uji inaisha.
Katibu ni mwanamke wa nini mnamuita? Mwanamke wa mithali. Mke wako ni mwanamke wa mithali. Barikiwe sana. Twende.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho kilifanya nimshangae Mungu sana.
Ehe.
Kuna siku tulikuwa tunakaa Magenge, wote mnapafahamu. Tunakaa tunasali kwa ndevu. Siku hatuna nauli. Mke wangu ananiambia lazima twende tukasali, tutatembea, tunarudi kutoka huko tunatembea mpaka nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Magenge mnapafahamu watu Magenge, na kwa ndevu mnapajua. Kwa hiyo tunatoka mimi na mke wangu tunatembea mpaka wapi?
Kwa ndevu.
Kwa ndevu. Na nyumbani hatujui tunakula nini tukirudi. Bwana asifiwe. Tukirudi nyumbani hatujui tunakula nini.
Kula nini?
Kitu ambacho nilimshangaa Mungu, tukasali, tukimaliza ibada ilitokea kama mara tatu na kama sio mara tatu mara nne. Tulivyomaliza ibada, mama mmoja akawa ananiita, njoo. Sema anajipapasa, anaangalia kwenye vipochi vyake, anachukua 10,000 anakupa. Nenda mkale nyumbani.
Na mjamwambia kuwa hatuna chakula.
Hatujamwambia, yani hatujamuelezea mtu yoyote chochote, hatujasema na mtu, anachukua hela anawapa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tuko kwenye maombi. Tulikuwa tunakusanyika kwenye maombi. Nikamuuliza hivi, kwa nini wakati ambapo hatuna kitu tumeishiwa kabisa unatusaidia? Akanijibu kitu ambacho nilishangaa, nikazidi kumuelewa Mungu. Akasema Mungu huwaga ananisemesha, hawa ni watumishi wangu, hawana chochote chakula.
Akasemaje?
Unapoona hawana nauli, wametoka wanatembea, wanarudi wanatembea.
Kwa hiyo kama unaongea na yule mama
Yule mama namuuliza mbele ya watu, sio kwamba nilikuwa peke yangu, mbele ya watu.
mbele ya watu.
Nikamuuliza, hivi kwa nini ulikuwa unafanya wakati sina chochote? Akasema Mungu alikuwa ananisemesha, wapatie hawa watumishi wangu.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati na changamoto, lakini bado Mungu akaendelea kutubeba, anasema hawa ni watumishi wangu.
Amen. Wow.
Kwa hiyo nataka nikuambie neno moja, usiogope, kwa hata kama una hela, mtumikie Mungu kwa moyo. Bwana asifiwe. Mtumikie Mungu kwa moyo. Cha mwisho kabisa, ushuhuda wangu mkubwa wa mwisho. Hapa nilipopafahamu kuna vitu ambavyo niliona vinabadilika kwenye maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja mke wangu akaja kwenye maombi, mimi siku hiyo sikuja, sikufanikiwa. Amerudi akasema, wakati tunaomba nilikuona umesimama, ghafla una hela nyingi mkononi. Halafu ghafla moto ukapita ukateketeza zile hela zikaungua. Akahuzunika, akarudi, akafika ananiambia, leo madhabahuni nimeona kitu ambacho kimeniumiza. Siku nyingine hapa hapa madhabahuni akaambiwa, hizo shida mnazopitia bado na Mungu hapa anamsemesha. Ambia hizo shida unazoziona na changamoto bado.
Zitaendelea.
Akarudi analia kweli, asema sasa Mungu, mimi wakati mnateso nilionayo bado tu. Mara ya mwisho kabisa anaomba, Akaona yule mtu aliyekuja akamwonyesha nina hela amenisimamisha hapa, akanionyesha nimezishika sasa hela tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapata kazi tenda ya kushona kwa mara ya kwanza. Mimi ni fundi, sijawahi kupata tenda.
Ilikuwa kwenye ndoto hiyo au alikuwa anaomba safari halisi?
Sio alikuwa yupo madhabahuni hapa anaomba, sio ndoto,
Kwa na kazi ulipata kwenye maombi yake.
kwenye maombi yake.
Kwa alikuwa anaomba na iona kazi ama ulipata kazi halisi? Aliweka vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya maombi nilipata kazi halisi.
Kabisa.
Kazi halisi. Tenda za wanafunzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wa chekechea hapa Buyuni. Kwa hiyo Mungu akanipa kwa mara ya kwanza kweli zile hela mara ya kwanza narudi, sijawahi kupata 100,000 ya kwangu, uongo dhambi. Bwana asifiwe.
Ngoja shikilia hapo.
Sijawahi.
Unajua kuna watu hawaelewi. Mimi huwa nizungumza naye. Sema kwa sababu sasa yeye anasema acha na mimi niseme. Kwa sababu sisi makuhani ni zaidi ya hata daktari. Kwa watoto wote wanaotarajia na wanaona ndani yao uchungaji na utumishi ndani yao. Ukisema na jambo na mtu kwa changamoto yake, alafu ukarudi ukasema kwa watu kama hivi, maana yako nimwambia Mungu, mimi sio mtumishi wako, univue utumishi. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji ni zaidi ya daktari. Ukipewa jambo takia uwe na kapu la kufungia vitu vya watu kifuani, unafunga, alafu unaendelea mpaka Yesu anakuchukua. Lakini nasudia kwa sababu amesema, nilikaa naye hapa, nilimwambia nitakuelekeza kazi ya kufanya utapata. Akasema hivi, nimejaribu kazi kadhaa. Aliniambia historia kadhaa. Akaniambia sijawahi kushika 100,000 ya kwangu, yani sijawahi kushika, yani kuhesabu laki. Sijawahi. Piga hesabu. Ana mke na amefunga harusi, lakini hajawahi kushika laki. Kuna mtu anaelewa eti? Kuna unajua sherehe sio? Maana amelipa na mahari, huwezi kupewa mke bila kulipa mahari. Lakini hajawahi kushika laki. Hebu niambie, nilimwambia ukiwa hapa utashika hata zaidi hapo. Nilikwambia utashika ndani ya siku kadhaa, wiki tu utakuwa na laki, utashika ukiingia kwenye mpango. Nilimwambia ila alikuwa mtata. Ndani yake alikuwa na dini. Alishikilia dini na dini ya baba yangu. Sasa kule niliko natumika. Aliniambia siku moja, kule niliko nategemewa, natumika. Sasa unategemewa wewe ni Mungu, unataka kufa. Kwa sababu ukimtegemewa lazima ufe. Kwa sababu Mungu hataki mtu anayetegemewa. Mungu anataka ategemewe yeye. Ehe, ikawaje? Ulishika laki rafiki yako?
Bwana asifiwe.
Ehe.
Mara ya kwanza nimerudi na 600,000 mkononi nyumbani.
Mwaka gani?
Mwaka gani? Yaani tuseme wiki, yaani kazi nimekabidhi wiki iliyopita.
Wiki iliyopita ndio umekabidhi kazi. Jamani, mpigie shida amepata 600,000. Sema amen. Kuna majitu yana wivu hapa yamekausha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu nilitamani sana siku moja mke wangu anasuka, nilitamani awe na ofisi yake, lakini kwa muda mrefu ikawa imeshindwa kweli. Yaani hata hela ya kula ikawa mtihani. Kwa hiyo nikawa namshukuru Mungu nilipopata hela nimeenda kununua vifaa vya saluni viko nyumbani. Nashukuru Mungu nimepata hela ya kodi tayari ipo, bado tu kwenda kulipia. Kwa hiyo kila kitu kipo, na hisi wiki inayokuja naanza sasa kufungua ofisi.
Sema amen. Weka mikono juu kidogo, weka mikono juu kidogo. Yes. Alafu tetemesha hivi kidogo, tetemesha kidogo hivi. Sema
Kwa hiyo nipende tu kumshukuru Mungu kwa hilo.
Yes.
Mungu asante na Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki.